Msikilizaji, tunaishi katika dunia ambayo ukifanya kosa lolote ukiwa umekusudia ama kutokukusudia linaweza kugharimu maisha yako, kupoteza mwelekeo wa maisha na kadhalika. Leo katika kipindi cha Maisha Historia tunakuletea simulizi ya William Anthony Kamahanga, Mtanzania aliyehukumiwa kunyongwa hadi kufa baada ya kukutwa na kosa la mauaji. Baadaye hukumu hiyo inabadilishwa na kuwa kifungo cha maisha akiwa gerezani akisubiri kunyongwa hadi kufa. Huyu ni mkazi wa Ngara, mkoa wa Kagera, aliyetoka gerezani siku ya kumbukizi ya uhuru wa Tanzania akiwa miongoni mwa wafungwa muda mrefu waliopata msamaha wa Rais Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hii ni sehemu ya kwanza ya simulizi hii ya mwanaume William Anthony Kamahanga aliyenusurika kunyongwa baada ya kuhukumiwa kunyongwa hadi kufa kwa kukutwa na kosa la mauaji katika jiji la Mwanza.
Kwa jina naitwa William Anthony Kamahanga. Asili yangu ni Mwangaza, kijiji cha Mkididi, ndio asili ya babangu alikozaliwa. Mimi nilizaliwa wilaya ya Nzega mkoani Tabora. Vyeti vyangu vya kliniki vinasema hivyo. Nimekuwa kwanza katika mazingira ya utata kwa sababu baba yangu aliachana na mama yangu akiwa na umri mdogo, nikiwa na umri mdogo sana. Mimi na wadogo zangu, dada yangu Yulita ambaye sijui yuko wapi hivi sasa, mdogo wangu Onesimo ambaye naye sijui yuko wapi hivi sasa, kaka yetu Jacobo Anthony Kamahanga ambaye kwa bahati nzuri katika kusoma soma kwake kikubabaisha babaisha akajikuta enzi zile wanaposema walimu waupe, akawa amepata nafasi kuwa mwalimu wa daraja hilo miaka ya 70 na amekwenda sasa hivi ni mstaafu. Nimemkuta naye kastaafu naye, maisha yake ndio hivyo tena, ana watoto ndio ana watoto mpaka ana wajukuu. Mimi nimezaliwa mwaka 60, hadi sasa nina miaka 60 tufanye na mmoja. Nimesoma shule ni ya kwanza kusoma, nilipelekwa na mme wake na shangazi yangu ambaye unaweza kusema baba shangazi, ambaye sasa hivi naye ni mstaafu wa serikali, shule moja huko Kasulu. Nikasoma si darasa la kwanza kama la pili hivi, tukahama kutoka huko kwa majukumu ya kikazi. Baadaye nikaja nikakaa tena, sikuendelea na shule kutokana na madhira na nikaja tena nikaendelea shule huko Chivu kwa kakaangu huko, nikasoma miaka kadhaa, halafu nikahama tena nikaenda Morogoro shule ya Kilakala ambako babangu alikuwa anafanya kazi. Nikasoma, nikasoma, nikasoma. Baadaye tena baba kahama kutoka Kilakala Field Force, alikuwa ni kikosi cha kutuliza ghasia babangu, akiwa kama ni meja wa raini kwa cheo, kwa nani, kwa renki. Kutoka hapo tukahamia Bukoba mjini, Nshambi ya Field Force. Tulipofika Nshambi ya Field Force, nimehama na barua ya uhamisho kutoka shule kwenda shule, nikawa nasoma shule inayoitwa Rwemishasha, iko hapo Rwamishenye kwa wale ambao wanapajua Bukoba. Halafu okay, baada ya hapo nikahama Rwemishasha nikarudi Chivu. Nilivyorudi Chivu nimesoma soma, kutokana na maisha nayo kuwa magumu, baba hanisapoti kielimu, kaka naye ukizingatia wakati huo walikuwa hawajaingizwa kwenye mikondo ya kulipwa mishahara, walikuwa wanalipwa posho tu, ambayo posho yenyewe si kwa mwezi, wanalipwa baada ya muda fulani, wakiwa kama ni walimu wa kujitolea. Baadaye walikuja kuingizwa kwenye mikondo ya kuwa walimu, lakini awali walianza kama walimu wa kujitolea. Kwa hiyo kutokana na maisha kuona yanakwenda kwenda vipi, ulimbukeni tena wa ujana, kuna jamaa fulani walitoka machimboni wakaja wamekuja, naona wana mavitu, wana majinsi, wana manini, wana makaseti. Mimi nikahadaika, nikaondoka kwenda na mimi Mwanza. Unasoma ukizingatia shemeji naye saa ingine inafikia wakati unakuta saa ingine anaongea na mume wake, hivi hapa nimeolewa na wanaume wangapi? Sasa kama mtoto wa kiume kwa kweli unakuta kama masimango vile na nini, labda kwa sababu ya kukosa mama, basi ndio mazingira haya yote. Nikawa naishi kwa shangazi zangu, kwa mfano shangazi mmoja huko naye nikakuta naye mume wake hanipendi, hapendi ndugu za shangazi yangu mmoja wa huko Muheza, naye hapendi, ukakuta mume wake, nikawa nakuta mume wake hapendi ndugu za mke wake.
Kwa hiyo kwa kweli niliishi maisha ya kubahatisha bahatisha. Mwishowe ndio kwa ghadhabu na nini, unavyojua watoto ukiwa hujalelewa vizuri, matokeo yake anaweza kakuwa ni mtu wa ghadhabu ghadhabu tu na kukata tamaa na nini. Ndio nikachukua hatua za kuondokaga tu niende nipotee na ulimwengu wangu. Na mimi binafsi tu kwa ulimbukeni wa kuona mbona hawa hata wasomi wamefanikiwa. Ya, walikuwa na makaseti, wana majinzi, wana manini, wana hera. Sasa we mwenyewe ukiangalia hali kama hiyo unaona miaka 20, miaka 19 kidogo na wewe utatamani na wewe kama hivyo. Nilikuwa na miaka tufanye kama 20 au 21, nichelewa kuanza ukizingatia mazingira yenyewe ya kusomeshwa kama hivyo. Hata kama wangenitafuta wasingenipata, kwa sababu mimi nilipotea na ulimwengu wangu nikawa naishi Mwanza. Mwanza huko nilipofika sikwenda hata huko machimboni. Nilielekea kwenye biashara zangu. Nilipofika huko nikakutana na masera fulani fulani, wakanipa kampani. Kampani zenyewe tukawa tunakwenda wapi? Tunapanda boti, tunakwenda Rukunyu, Uganda huko, tunachukua Juliana, tunachukua nini, tunachukua Ambi, tunachukua Kiriatoni, tunaleta. Hiyo Ambi ni sabuni ya vipotozi, vidonge na nini na mafuta ya kujipaka. Kwa hiyo ikawa ni biashara yangu nzuri tu, ikawa nimefanikiwa kihivo. Kuna vitambaa vilikuwa vimechorwa, kuna mashati, kuna magauni yalikuwa yamechorwa picha za Eagle. Eagle imeandikwa Master Eagle. Kwa hiyo vitambaa vyenyewe vilikuwa vimeandikwa Juliani au Judiani au nani, lakini yote kwa ujumla iliitwa Juliana kwa maana kwa rangi tofauti, nyekundu, blue na vinginevyo. Mtaji walini company jamaa. Mnakwenda wote kwa wakati mmoja, ukifika kule ukionekana mwaminifu, ukifika kule kwanza wanaweza wakakopesha, wanakupima uaminifu wako. Unakuja unauza, unarudishia hela yao, wanakupa mzigo, saa nyingine wanakupa na zawadi kwa sababu umeonyesha uaminifu. Maisha yakawa yanakwenda hivyo. Kwa kweli haikuwa dhiki. Lakini biashara yenyewe ujue ya kukimbizana hii, kwa sababu polisi wakikukamata ujue ni biashara ya magendo. Inabidi mmalizane au wakuzurumu mzigo au ufikishwe mbele. Ukifika huko itategemeana na OCS utakayemkuta, akiwa mzuri mnamalizana au utaenda kutokea mbele. Lakini bahati nzuri sikupatwa, sikuweza kukamatwa au nifungwe. Nilikuwa nakamatwa, hiyo kukamatwa mnakamatwa njiani, saa nyingine mnamalizana nao hawa. Si unajua tena, kabla sijaiacha nijikuta na kosa la mauaji. Nilikuwa nachanganya. Saa nyingine nafanya hii, saa nyingine naenda wapi? Naenda maeneo fulani yanaitwa Magu huko. Naenda wilaya ya Magu kule, unafika kwenye shamba la mtu, unaangalia labda hili shamba labda lina miwa au kuna mihogo, tunaelewana. Hili shamba vipi? Mimi nataka mihogo hii. Mihogo kiasi gani? Anasema muhogo labda mmoja. Tunafanyaje? Tunang'oa shina moja, tunafanya tathmini kwa maana ya shamba zima, kama ni nusu eka au heka, basi unamlipa kadhaa. Halafu we unakuja unang'oa, unakuwa unapakia kwenye magunia, unapakia unaenda Mwanza. Ukifika Mwanza mjini, sokoni pale, watu wanaidaka juu kwa juu, kwa hiyo unakuwa unauza kwa jumla, unajikuta hela inaongezeka. Usiku kama siku umepanga leo, jamani tusafiri, mnasafiri, lakini huku mkiwa na shughuli zingine zinazoonekana.
Akiwa na miaka 26 mwaka 1989, hili ndilo tukio lilomfanya kukaa lock up miezi miwili, mahabusu miezi mitatu, na kisha mwaka 1989 William anahukumiwa kunyongwa hadi kufa.
Siku moja hiyo mimi nilikuwa ni mpenzi wa sinema. Kiasili mimi starehe yangu mimi ilikuwa sinema. Mziki sio sana, mimi sinema, sinema. Mambo ya movie wakati huo kulikuwa na mahoro sinema. Sio kama sasa hivi naona nimetoka eti nakuta sinema ziko majumbani mwa watu, wengine sinema ziko mkononi kwenye simu, mwingine anaweza kaiangalia hata ofisini. Nyakati hizo tofauti. Unataka kuona sinema, unaenda hall cinema, unapita reception, kabla ya hapo unakata tiketi, unapita reception, wanaihakiki nani tiketi yako, unaingia kulingana na namba uliokata. Siti zilikuwa kama vile za uwanja wa Taifa, kama mmeshawahi kwenda uwanja wa Taifa ulivyo siti zilivyokaa. Kwa hiyo kwenye majumba kama hayo, Cameo, labda New Avenue, Drive In, kwa Mwanza ilikuwa ni Liberty Cinema, halafu ilikuwepo nyingine inaitwa Tivoli. Katika mazingira kama hayo, kwa hiyo ilikuwa ni lazima niende. Siku moja hiyo katika harakati zangu saa mbili mbili kitu kama na kitu, mwaka 86, saa mbili mbili hivi, kabla ya saa mbili kwenye saa 1:30, mimi nilikuwa nakaa miti mirefu wakati huo. Nilikuwa awali nilikuwa nakaa wapi? Nilikuwa nakaa Uhuru Street. Nikawa nimehama Uhuru Street, Kutokana na nilipokuwa naona nyumba yenyewe hainiridhishi sana, kana na kipato kidogo kikiongezeka na maisha nayo unataka yawe na ya level yako. Nikahamia Miti Mirefu Street. Katika kuhamia Miti Mirefu, mtaa wa Miti Mirefu, sasa nikawa natoka na kwenda narudi. Siku hiyo natembea, nimefika barabara ya Pamba, nasikia naitwa, Wile! Wile! Njoo nisaidie huku. Kumbe huyo anaye nani ananiona. Nikasikiliza sauti inaita wapi? Inaita hivi usawa wa nini? Usawa wa Market Street. Mimi nikakunja nikaelekea huko huko. Kufika nakuta jamaa wanagombana. Wanagombana. Kugombana nafikiri naposema kugombana unanielewa. Lakini wanagombana mmoja na kisu. Umeona bwana? Kisha mjeruhi huyu mwingine aliyeniita. Huyu aliyeniita anaitwa Nasoro Badru. Huyu aliyekuwa mwenye kisu anaitwa Gota Gota. Jina lake maarufu nasikia ni Gota Gota. Sikuwa nalijua zaidi ya hilo nilivyoambiwa. Kisha mchoma choma kama vingapi kwenye mkono yule mwenzie yule. Umeona bwana? Sasa kufika pale nauliza, vipi nyie mbona mnapigana afu saa hizi watu wanapita muone kama ni nani? Ni aibu hii, hamjifedheshi hivyo? Yule mmoja akasemaje? Kwani wewe unasemaje? Wewe mwenyewe unasemaje? Wewe mwenyewe unasemaje? Wewe mwenyewe unajua huyu jamaa anatembea na demu wangu na nini? Afu matokeo yake unataka kuleta za kuleta. Wewe mwenyewe unasemaje? Kamwacha yule ananifuata mimi. Nikamwambia kwani vipi? Nakuuliza unasemaje? Maana unajifanya wewe ndio kimbelembele kutaka kumtetea sijui vipi na vipi, kama vile wewe eti labda wewe ndio shababi au vipi? Kakileta. Ya kanikita. Haitaka nikite begani hapa. Ni hivyo ki object. Kisu kilinipata wapi unajua? Hapa kuna alama, iko kovu hapa, kilikita hapo. Kilikita. Kuachia, nilikuwa nimevaa t-shirt ya njano, damu ikavuja mara, zingine zikaniukia, damu imesimama, yani imesimama. Nikapata hasira. Sijakaa sawa. Kisu kingine kinakuja tumboni ujue. Nikadoji kidogo hivi, kikawa wakati kinarudi ameniparaza. Ninayo alama nikivulia shati utaona. Akarudi tena mara ya pili nikadoji, kikawa kimeparaza tena. Ile ya tatu analeta, ya nne analeta. Wakati kinarudi ncha yake ikawa imepitia kwenye kidole hapa. Ile ncha tu. Nikakishi kama nakimbia. Kanifata. Alivyonifuata, sasa kuna mazoezi nimecheza cheza kidogo vya mashwati. Nikazunguka, nikaona huyu namkawiza huyu ni kama atageuza genge sasa. Nikazunguka nikampiga teke. Ile teke ilifika vizuri tu, nikapiga ule mkono ambao ulikuwa umeshika kisu. Kisu chini dandarararara. Kilivyoanguka kile kisu, mimi nikakiokota kwa maana ya kwamba nimeshakipata. Tendo la kukiokota anakurupuka, nipe kisu changu. Nipe kisu changu. Jamaa yule yuko anapigana anasemaje? Wewe ushatuumiza hivyo hapo unadai kisu chako, wewe mpumbavu nini? Mimi anakurupuka nataka kunivamia, yani anivae. Nakumbuka mkono wangu nilifanya hivi nikawa nimempiga kisu kimoja. Yaani sikuwa na nilimpiga kisu, yani jikuta nafanya mkono huu kama najihami. Kisu kumbe nimemchoma cha shingo. Akaanguka chini. Alivyoanguka chini nikaona, hili bara gani hili? Bara gani hili? Nimetoka na malengo mengine afu angalia sasa mambo yenyewe yamekuwaje haya. Nilichokifanya. Nika tupa kisu chenyewe, mimi nikaondoka. Huyu jamaa waliokuwa wakigombana yeye akabaki anampiga mateke. Unajifanya unaanguka. Ugomvi umeuchokoza wenyewe afu ushatu jeruhi jeruhi hapa afu si vipi na vipi. Unajifanya anampiga mateke hapo chini. Mimi naondoka nasikia huko nyuma anasema. Nikafika maskani kwangu na wakuta jamaa jioni jioni wamekaa wanasikiliza kipindi cha michezo Radio Tanzania wakati huo. Jingo yake ilikuwa ni ta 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 ta. Enzi hizo nikisikia hiyo inanikumbusha enzi za tukio. Basi jamaa wananiuliza, bwana vipi? Mbona hivyo? Nikamwambia nimekutana na mkosi hapo njiani, majitu wanapigana hata sijui kitu gani kimenifanya niwashobokee. Wakasimama wote wananiangalia, damu zinanivuja. Nikapanda ngazi ngazi naingia ndani. Nilikuwa na demu wangu mmoja hivi tunakaa naye. Nafikiri unanielewa naposema hivi. Basi akachukua spiriti, akachukua pamba, akachukua spiriti akachovya kwenye pamba, akawa ananiwekea hapa kwenye mkono hapa. Ikakataa kwa sababu jeraha lilikuwa kubwa linavuja tu. Ile t-shirt akanivua, akachana, akawa amefunga huu mkono huu. Okay?
Alikuwa anaitwa Sofia. Akachukua zile pamba tena akawa ananiwekea hapa kifuani, kwa sababu majeraha ya kifuani hayakuwa makubwa kivile, na hapa kwenye kidole. Nilichokifanya, nikachukua t-shirts kama mbili nikaweka kwenye kibegi changu, nikachukua nini jackets nikaweka kwenye kibegi na nini, na hapo nataka kuescape. Nikaelekea wapi? Seketure, ambako kulikuwa na rafiki yangu mmoja huko, natakiwa nikalale huko, kesho kukicha niangalie ustaarabu mwingine. Sana fika Libeti nikawa nimekaa pale kidogo, nafikiria hii imekuwaje hii. Wakati kabla sijaondoka pale maskani, nasikia watu wanapita pembeni mwa nyumba, kulikuwa na njia inapita hapo penuni mwa nyumba na nyumba. Nasikia wanasema kuna watu wamegombana hapa chini. Wapi? Hapa chini barabara ya Pamba. Yule mmoja kaumia sana, sijui kama atapona, wamempeleka hospitali. Huyo jamaa nasikia alikufa njiani akipelekwa hospitali ya Bugando. Mpenzi wangu ananiambiaje, umesikia hao wanaongea nini? Nikamwambia ndio hiyo, itakuwa hilo jamaa hilo lilonjeruhi hivi. Sasa itakuwaje? Nikamwambia niwekee nguo kwenye begi. Akawa anaweka anaweka anaweka, aliweka chache tu. Nikamwambia sasa sikiliza, usiponiona wiki moja mbili, ujue mimi nimeenda Morogoro. Vumilia. Nafikiri mambo mengine hapo ndani sio mabaya. Hapo ndani kulikuwa na unga, kulikuwa na unga wa ngano, mchele na vinginevyo na vingine kwa ajili ya kujihami siku mbili tatu. Umeniona hapo. Kwa hiyo hata kama mwezi miezi miwili asingeweza kuwa na njaa, labda pesa kwa mambo madogo madogo. Nimefika Liberty Cinema, nimekaa pale nafikiria hilo tukio. Huyo nani bado aliacha na nilimwacha na mpiga mateke, mara huyo anatokea. Eh bwana Wile, bwana Rodi, bwana Rodi, aka mimi nilikuwa bwana Rodi, wananiita hivyo. Eh bwana Rodi, vipi? Kwa sababu vichencheji na nini. Eh bwana Rodi, vipi? Eh bwana lile jamaa una habari? Limekufa njiani, shenzi sana hilo. Nikamwambia, wewe uone unavyosema ni vibaya rafiki yangu. Anaendelea kusema sema tu, nimpa kibao. Wewe unaona unaongea vizuri wakati unapakaza hapa. Afu unajua hapa watu wamekaa namna hapo Libeti kuna wauza unga enzi hizo, kuna wauza bangi, kuna wauza vidonge enzi hizo. Kwa hiyo hata mapolisi wengine wapo hapo wanajifanya nao wanavuta bangi, lakini huku wanatafuta watu hao wanaweza wakawapata katika mfumo huo huo. Maana yake polisi wana mbinu nyingi. Mimi nivyoona naendelea kama anaona kama ni sifa vile. Mimi nimeinuka, nimemwacha, nimeingia kwenye giza ambako taa haiwaki, uchochoro. Nikakamata kidaraja fulani cha kuvuka natokea barabara ya Uhuru, nishapotea Seketule, nikafika kwa jamaa nikamgongea, "Eh bwana vipi, mbona uko hivyo?" Nikamwambia, nikampa full picture. Basi akasema lala mwanangu. Basi nimelala, asubuhi kumekucha, nikaamkia Igoma. Nikaona bado hapa nani hapa Seketule bado sio salama. Nikaamkia Igoma, chukua nani taxi, nikaenda Igoma. Kufika Igoma, nimelala huko, nimelala mchana kutwa. Nimekaa mpaka jioni saa 12 kasoro robo. Saa 12 kama na robo, nikatoka Igoma na taxi mpaka railway station. Kwenye saa 12 kama na kwenda na robo na nusu hivi ndio nishapita kwenye lango la kuingilia kwa ajili ya kuingia kwenye mabehewa. Nimepanda ngazi za behewa, nafikiri unaielewa treni. Nimepanda ngazi za behewa, nashika mlango hivi, nasikia huku nyuma kaka kaka, mtu anakoki bunduki. Nageuka hivi ana mashini gani mkononi. He, Fidifosi. Oya brother, usipande, rudi hapa, rudi chini. Naona kuna mtu mmoja wako naye anasemaje? Afande, huyo ndiye aliyeua. Pale wapi? Pale Pamba Road. I see, nisikia moyo umefanya mie. Di. Yaani hao wamenifuatilia vipi? Katika kushangaa shangaa, kabidi nishuke. Naona tena askari anashuka kwenye behewa lingine, anashuka chini. Afande vipi? Twende naye. Au maskari wawili. Niliambiwa nitasafiri, hata aliyewaambia ni nani, maana nakumbuka hata tiketi ilikatwa kwa siri. Muona sasa. Basi. Nikaongoza, haya twende. Natetemeka hapo. Si unajua tena jera nzuri bana. Haya. Tunakwenda. Kufika njiani tumeshatoka eneo la geti la railway. Askari ananiuliza kwani vipi? Huyu jamaa yako vipi? Nikamwambia mimi sio jamaa yangu, hata simfahamu huyu. Ni vipi? Akasema mimi, nikamwambiaje mimi hata sijui. Sasa hapo una nini? Mimi nikamwambia sina kitu. Sasa kama huna kitu unategemea sisi tukusaidieje? Nikamwambia sikiliza, mimi hapa na buku tatu.
Mwaka 86 buku tatu nyingi. Kwa sababu mshahara kima cha chini wa serikali nakumbuka ilikuwa shilingi 810, 810 kima cha chini. Kwa hiyo naamini wale maconstable wote walikuwa ni maconstable, yani askari asiyekuwa na cheo, askari polisi. Kwa magereza naitwa wada. Kwa hiyo wale wote walikuwa ni maconstable. Kwa mshahara wao kulingana na aidha muda waliokaa, labda walikuwa wanacheza kwenye labda 900 au 1000 kitu kama hicho, au hata haijafika. Sasa nikasemaje? Kwa hiyo unasemaje hiyo 3000 yako? Nikamwambia iko hivi. Kwa kuwa niko kwenye mwendo, tufanye hivi. Wewe chukua buku, mwenzio umpe buku, afu mimi mniachie buku, niangalie ustaarabu mwingine. Wakawa wako tayari. Kwa sababu tukio hawalijui, wanatabisha. Wao walikuwa wanaenda kulinda wapi? Ikulu. Hii ni kama ni dharura tu imetokea, wameingizwa katika mkondo ambao si wao. Okay.
Msikilizaji, hapa baada ya kugundua kuwa William Anthony Kamahanga alikuwa akifuatiliwa, anajaribu kutoa rushwa kwa askari achwe huru atoroke kuepuka kesi ya mauaji.
Kilichofuatia, tunazidi kwenda, nimezama, nafungua pochi nitoe hela. Huyu jamaa naye yupo kakomaa tu, kakomaa na sisi. Huyu aliyewaleta. Tunakwenda, tunakwenda, tumevuka, tunakamata reli sasa. Jirani na uwanja wa Nyamagana. Kwa yule anayepajua nikieleza hivi atakuwa ananielewa. Tuko relini, tunakwenda, tunakwenda. Nataka kumpa askari yule, ina maana atampa na mwenzie. Jamaa akaona, ina maana mnataka kupeana rushwa wakati kesi yenyewe ya mauaji. Nikamwambia wewe mpumbavu nini wewe? Yanakuhusu wakati kwani wewe ndugu yako wewe? Mimi ndugu yangu yule si na nini na nini. Akapiga piga mikelele hapo na nini. Ukizingatia wakati huo watu wanapanda na reli, wengine wanawahi usafiri wanapanda wana nini na nini. Hapo tunazozana huko, tunapishana na watu huku, tunaenda taratibu lakini nikambonyeza askari, afande, sikiliza. Huyu mshenzi tu simpe kitako cha kichwa. Hapo naongeza, hapo ina maana naongeza uhalifu. Nikamwambia simpe kitako cha kichwa. Ukimpa kitako cha kichwa huyu sanatulia tu. Hawezi kufa, lakini akija kuzinduka sisi hatupo, tulishaondoka. Yule askari kanielewa kweli, akataka kama kufanya hivyo. Anaandaa andaa, mara watu wanatokeza mbele au wanakuja. Kwa hiyo hatukupata hata nafasi ya kufanya hicho kilichokuwa tunataka kukifanya ili niweze kusave. Walikuwa tayari kunisaidia. Okay? Ikawa hakuna uwezekano. Sasa basi tumekwenda au tumefika Kamanga, tunazidi kwenda, tunaivuka Kamanga, mara tunakamata bustani inayoelekea wapi? Tunakamata bustani inayoelekea Central Station. Mara tumefika Central Station. Nafika pale naambiwa zunguka, nimeingia mbele, zunguka. Yakawa naeleza maelezo pale, nimepatikana vipi na tatizo gani lililonifanya wanilete. Basi huyu askari aliyeko mapokezi, aliyeko OB hapo akafanyaje? Akaanza taja jina. Na chelewa chelewa nikala kibao. Sijakaa sawa, nikala kibao tena. Basi nikataja jina haraka haraka, William nani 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 nani. Nikasema lakini mimi mtoto wa askari mwenzenu, sitwaleze huyo, nikala kibao kingine. Basi tangia siku hiyo nikawekwa ndani. Nilipowekwa ndani, siku ya kwanza, ya pili, siku ya 20 nikachukuliwa kwenda wapi? Kwa chumba cha, nikaenda investigation room. Kwenda kwenye mahojiano, nikajieleza jinsi tukio lilivyokuwa na nini na nini. Basi maelezo yakaandikwa. Kilichofuatia nikachukuliwa kwenda kwa mlinzi wa amani, hakimu wa mahakama ya mwanzo, na kwenda kwa daktari. Kwenda kwa daktari nikamueleza full picture na nini na nini jinsi ilivyokuwa. Basi akanibeba, wakanibeba wakanirudisha lock up. Mle nimekaa kama miezi miwili lock up. Baadaye nikapelekwa mahakamani. Kesi haina ushahidi. Kesi nakwambia kesi ilikuwa haina ushahidi. Mashahidi waliokuja kutoa ushahidi ni mapolisi. Polisi huyu huyu Fidifosi wa kwanza aliyekuja kuambiwa mimi ndio nimeua kuja kunikamata, na wa pili wao wanasema tuliambiwa. Watatu polisi, mpelelezi nani, kopro Wangwe ndio naye, alafu mgambo mmoja ambaye anajipretend kwamba eti yeye ndio aliyechora eti ramani ya tukio na nini na nini. Matokeo yake nikawa basi Ushahidi hata naye si uelewi, yani sikuelewa vizuri. Umekwenda kwenda hivyo hivyo, sikuona anayesema, nilimuona akiua au nilimuona akifanya nini.
Baada ya taratibu za kesi kuendelea, William Anthony Kamahanga anahukumiwa kunyongwa hadi kufa.
Mwisho finishing, mimi nahukumiwa kunyongwa. Tarehe 2 mwezi wa 11 mwaka 89 nikahukumiwa kunyongwa. Tangia tarehe 12 mwezi wa 6 mwaka 1986 nilipokamatwa. Wao sasa ukishahukumiwa kunyongwa maana yake umeua kwa kukusudia. Lakini ukizingatia, hebu angalia, nimepiga kisu kimoja halafu sikuendelea, makusudi yanakuja vipi? Sijui tu katika tafsiri za sheria, kwa sababu mimi si mwanasheria. Wanasheria wakisikia wataona wenyewe tu labda ilikuwa vipi. Jaji alichobezi kwamba baada ya kukipata kisu, mimi kwa nini nilishindwa kumdhibiti marehemu? Unamdhibitije marehemu na kisu mkononi anayekuja kukuvaa kuvamie? Unawezaje kumdhibiti? Hilo swali nimuuliza hata jaji. Akasema ulikuwa na uwezo, unawezaje kumdhibiti? Kwani kisu ni bunduki? Bunduki unaweza ukakoki ukaambia ukinisogelea na kulipua.
Tukutane wiki ijayo katika sehemu ya pili ya simulizi ya William Anthony Kamahanga. Kwa ufupi, wiki ijayo tunaanzia tulipoishia.
Aha, mwaka 89 hiyo magereza yote makubwa 7 yote yana vitanzi, lakini vitanzi vilivyokuwa vimefuliwa ni 4, walikuwa wameshanyonga. Mimi nahukumiwa kunyongwa, wameshatekeleza adhabu ya kunyonga kanini katika gereza la Butimba nililokuwepo.
Hii ni simulizi ya mwanaume William Anthony Kamahanga aliyenusurika kunyongwa baada ya kuhukumiwa kunyongwa hadi kufa baada ya kukutwa na kosa la mauaji, aliyekaa jela miaka 30. Mimi ni Kanyisha Faustini, mwandaaji na mtangazaji wa kipindi hiki cha Maisha Historia. Tukutane wiki ijayo.